Barikiwe na kubarikiwa. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Baba, tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Tutangulie Baba, tunatamani kufika. Leo tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Siwezi bila wewe, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tuombe kwa ajili ya neno. Ee Mfalme Mungu ishie milele, masaa mengine kama haya uweponi mwako twazidi na kusongea tukinyenyekea, tukipungua Bwana ili ukafikia na kuongezeka. Mfalme falme, tazama masaa na majira imefika. Yehova Mungu, tukafikie na kusikia kutoka kwako. Mimi ni chombo tu, Mfalme falme, nimesimama madhabahuni mwako ili Yesu Kristo ukanitumie kwa ajili ya kunena na maisha yetu. Mfalme falme, siku ya leo ni siku ambayo unaenda kufinyanga maisha yetu. Siku ya leo kuna watu ambao unaenda kuwapanguza machozi. Siku ya leo Bwana mabwana, kuna watu ambao kilio chao kinaenda kufika kikomo. Tunakushukuru kwa maana kunao mambo mengi ambayo unaenda kutufunza. Bwana mabwana, usiruhusu jinsi tulivyoingia katika nyumba hii tukafikia na kutoka jinsi ile. Bwana Yehova Mungu, unasema na utakusanya watu wako bure, bali utawakusanya ukiwa na kusudi. Kunao mambo ambao Bwana umeandaa kwa ajili yetu. Kuna mambo ambao umeandaa kwa ajili ya wamama wa nyumba hii. Kuna mambo mapya ambao umeandaa kwa ajili ya wazee wa nyumba hii. Kuna mambo mapya ambao Bwana umeandaa kwa ajili ya vijana wa nyumba hii. Kuna mambo mapya ambao Bwana umeandaa kwa ajili hata na watoto. Yehova Mungu, unapoenda na kuzuru wengine, ni ombi letu Mfalme falme, usikatupite katika jina la Yesu Kristo. Yehova Mungu, tunaomba ukafungue masikio yetu ya ndani ili Yesu tukafikia na kukusikia. Roho wa Bwana, tunakualika ulio mwalimu mwema ukafikia na kutufunza katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya confusion tumekukanya katika jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka katika nyumba hii, hauna mamlaka katika maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo. Maroho za kutuma na kujituma tunawashusha masaa kama haya katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wa anga, ufalme wa nchi kavu na ufalme wa baharini tunaushusha chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. Tukulilia sasa Roho wa Bwana, anza nasi, endelea nasi tunapotamatisha neno lako Bwana, hatutasahau kulishukuru na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. We may take our blessed seats in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Kama umebarikiwa nionyeshe kwa ishara mkono.
Amen.
Wangapi wameonewa kibali?
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na uhai na uko na afya, umebarikiwa zaidi ya wote ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi ambao wako hospitalini, wako na pesa, lakini pesa zao zinaishia katika kutafuta afya. So wakati unaona uko na afya, wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna sababu ya kumshukuru Mungu na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo niko na ujumbe ambao unasema the moment Of trials. The moment of trials. Ni nini ambacho tunapaswa kufanya wakati wa majaribu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because most of the times sisi Wakristo huwa tunajipata katika majaribu. Tunapojipata katika majaribu, tunaanza kusema ni shetani ama tunaanza kusema tumerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu zingine Mungu anakuanga ameruhusu. Praise the Lord. In the book of Hosea chapter 4 verse 6. Hapo ndio naenda kuanzia neno letu la siku ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Hosea, the book of Hosea chapter 4 verse 6. Ikifika sema amen. Inasema, tasoma part A of verse 6. My people are destroyed from lack of knowledge. My people are destroyed from lack of knowledge. Nataka ifike hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka tujifunze siku ya leo ili tukaweze kufikia kuwa washindi katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. My people perish because of lack of knowledge. Mungu anapoongelelea the knowledge, God speaks of his own people. People who are stewards, people who are born again. God says they will still perish if they lack knowledge and understanding. Mungu anaongelea sisi ambao tumeokoka, watu ambao wanaitanishwa na yeye. Anasema kama tutakosa hekima na maarifa, bado tutapotea hata kama tunaitanishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii hekima tutaipata aje? Kila ambacho tunahitaji iko in the constitution of God, ambayo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ambacho Mungu ametupa kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kuona mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understanding of the mysteries and knowledge of God as it relates to prophecy and ordination. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe, tulipookoka kuna mambo ambao Mungu alituahidia kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu mingi ambazo Mungu ametuahidia, lakini hizi vitu kwa ndio tufikie na kuzipokea, kuna baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kujifunza. Kuna baadhi ya vitu ambazo tunapaswa kuzifanya ili tukafikia kufanya nini na kuzipokea hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii topic about the moment of trials and tears in our lives, kuna mahala ambapo wakati tunajipata katika situation kama ile, kuna mahali huwa tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na mahala pale ni mahali Daudi alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati alikuwa katika majaribu, wakati mfalme Sauli alikuwa anamkimbiza kwa ajili ya kummaliza, maandiko yanasema na Daudi akakimbia katika the cave of Adullam. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ndipo alikimbia na akaenda kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the cave of Adullam ni mahali ambapo it is the place where kings are prepared. Bwana Yesu asifiwe. It is the place where prophecies are matured. Bwana Yesu asifiwe. It is the place where anointing Is activated.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umetiwa mafuta, unaweza kuwa umeitwa, lakini kuitwa kwako na kupakwa mafuta kwako, it is not guaranteed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unapaswa kuenda kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ile kile ambacho Mungu amekitia ndani yako kiweze na kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambazo Mungu ametuahidia. Maybe ulikutana na mtumishi wa Mungu na akakwambia siku moja utakuwa pasta, siku moja utakuwa nabii, siku moja hiki na hiki kitakufanyikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukakipokea na ukakiamini. Wakati unaambiwa jambo kama lile, hiyo sio mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jukumu lako la kuchukua hatua na kuenenda mahala ambapo ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the cave of Adullam. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao katika maisha yao walipitia katika ile level. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu moja unapaswa kujua, hauwezi enda katika the cave of Adullam. Nitaelezea zaidi about the cave of Adullam tunapoendelea. Na utoke jinsi ulivyoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahala pale ni mahala ambapo hauhitaji rafiki yako. Mahala pale ni mahala ambapo hauhitaji mchungaji wako. Hautahitaji apostle wako, hautahitaji mchungaji wako. Mahala pale unaenda wewe binafsi, na mahali pale utakuwa ni wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali pale kuna vitu ambazo tunaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaenda in the cave of Adullam, kitu cha kwanza, hatuendi as MOGs, as man of God. You don't go there as man of God. You go there as a common person. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda mahali pale, uendi kucomplain. Ukienda mahali pale, unaenda kuomba rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehema za Bwana. What we do in Adullam, kitu cha kwanza, it is to ask mercy. In the book of Psalms chapter 57, Psalm chapter 142. Zaburi 57. Hii ni kitabu ambacho Daudi alikiandika. Inasema
Okay.
Psalms chapter 57 verse 1 kuteremka. Have mercy on me, my God. Have mercy on me, for in you I take refuge. I will take refuge in the shadow of your wings until this disaster has passed. I cry out to God Most High, to God who vindicates me. He sends from heaven and saves me, rebuking those who only pursue me. God sends forth his love and his faithfulness. I am in the midst of lions. I am forced to dwell among ravenous beasts, men whose teeth are spears and arrows, whose tongues are sharp swords. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over the earth. They spread a net for my feet. I bow down in distress. They dug a pit in my path, but they have fallen into it themselves by heart. O God is steadfast. My givers is verse 1. Have mercy on me, my God. Have mercy on me, for in you I take refuge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofika mahali pale, you Ask the mercies of God. We don't ask mercy of God because you have sinned. Hatuitishi huruma za Mungu kwa maana tumetenda dhambi. It is not a place to tell God who you are or how much you have served him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mercy is a way to open up the Adullam experience. Ukienda pale unamwambia Mungu, I am not qualified. That is seeking mercy. Bwana Yesu asifiwe. You are my last hope. You are seeking mercy. Bwana Yesu asifiwe. Everything around my life is not good. Unaambia Mungu, I need your mercy. Bwana Yesu asifiwe. If you don't show me mercy, I will not survive because it is my only means of survival. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The mercy of God. Unapoingia mahali pale ni huruma za Bwana, unatafuta huruma za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. A point to note, you don't go to the place of Adullam as a man of God. Don't go there as an apostle. Don't go there as a prophet. Don't go there as a pastor. Don't go there as a minister. You visit the Adullam as a place saint and you lay down there and use and ask for the mercy. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kile kingine ambacho unapoingia mahala pale, it is thanksgiving. Unaingia mahali pale kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa nini? Kwa kile kitu ambacho Mungu amekufanyia na kile ambacho hajakufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi tumezoea kutendewa na baada ya kutendewa tunasahau na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu anapendezwa na moyo ambao unajua kupatiana shukurani. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anapendezwa na moyo ambao unajua kutoa shukurani. Hata kama wewe mwanadamu unapenda sana ukimtendea mtu kitu, baadaye arudi kwako kwa ajili ya kukupa shukurani. Kwa maana siku nyingine atakapokuwa na shida na kuja ombe msaada kwako, na siku lile nyingine akurudisha shukurani, itakuwa ni vigumu sana kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na watu ambao hupatiana shukurani. Bwana Yesu asifiwe. The second protocol you engage in Adullam is thanksgiving. You take time to thank God. Unachukua muda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamka kila ambacho amekufanyia one by one. Bwana Yesu asifiwe. Hamwendi kumshukuru kwa ujumla. Amekupa afya, mwambie Mungu nakushukuru, umenipa afya. Mungu nakushukuru, umeniponya. Mungu nakushukuru kwa maana umesustain biashara yangu. Mungu nakushukuru kwa maana katikati ya wengi ambao walikuwa wanatafuta kazi, umenijalia nikapata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ninakushukuru kwa maana katikati ya wazazi wengi ambao watoto wao hawajaenda shule, watoto wangu wanasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Katikati ya wengi ambao hawana chakula, nyumba yangu umeibariki na chakula. Katikati ya wengi ambao hawana mavazi, Bwana umenibariki na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Unamshukuru Mungu, na katikati ya sifa hizo Mungu anakuwa glorified. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Another thing, kitu ambacho tukienda mahala pale tunafanya is to give a report. Unampa Mungu report. Unaongea na Mungu kama vile ninavyoongea na wewe. Unamwelezea Mungu kila ambacho umekuwa ukipitia, mateso ambayo umekuwa ukipitia. Ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapendezwa sana wakati tunanena na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You report everything that is happening in your life. Another thing, you report everyone who has offended you. Mtu amekukosea, hiyo ndio wakati wa kumripoti kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why Biblia inatuambia hatujaitwa kulaani, bali tumeitwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So si jukumu lako wakati umekosewa, because wewe ni mtoto wa Mungu, uanze kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na atakaye mlaani Israeli na atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakaye mbariki na atafanya nini? Atabarikiwa. And the vengeance is of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anakutenda ubaya, the vengeance is not of yours. The vengeance is of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mahali pale ndipo ambapo unaenda na kuripoti kila ambacho umefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwombea mema. Biblia inasema katika njia ile ni kama kumwekelea makaa ya moto katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another thing, you report mtu ule ambaye amekukasirisha. Ya nne, una report yule mtu ambaye amekuthreaten. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya nne, tukienda pale tutafanya nini? We do the praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pale hatuendi kulalamika. Praise the Lord. Kitu cha kwanza unapaswa kujua katika kuabudu, the only thing ambacho Mungu haezi jifanyia ni kuabudu. Mungu haezi jiabudu. Mungu haezi jiinua. Ndio maana akamuumba mwanadamu, na kusudi kuu la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni ili amwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na as long as uko hai, Mungu ako na haja na sifa zako. Mungu ako na haja na maabudu yako. Ndio maana Biblia inasema na kila kiumbe kilicho na pumzi na kikamsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema na katikati ya sifa za watu wangu nami nitashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni katika sifa za watu wa Mungu, Mungu huwa anashuka. Na Mungu hawezi shuka mahali na aache jinsi alivyopata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Secret moja kumuinvite Mungu ni kupitia sifa na maabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati unaomba, before uingie katika maombi yako, anza na kumwabudu Mungu. Katika njia ya kumwabudu Mungu, unaalika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Worship inafunguanga anga. Bwana Yesu asifiwe. Na worship ni kitu moja ambacho Mungu hawezi tumana. Hawezi tuma malaika apokee. Mungu mwenyewe ni yeye anashuka kwa ajili ya kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoenda mahali pale, tunaenda kumwabudu Mungu. Praise the Lord. Namba 5, you present your request to God. You present your request to God. Psalms 142. Psalms 142. David when he was in the cave, haya ni maombi ambayo aliomba. I cry aloud to the Lord. I lift up my voice to the Lord for mercy. I pour out before him my complaint. Before him I tell my trouble. When my spirit grows faint within me, it is you who watch over my way, in the path where I walk. People have hidden snares for me. Look and see,
There is no one at my right hand. No one is concerned for me. I have no refuge. No one cares for my life. Unasoma ukiteremka hapo chini. So tunaona akimwelezea Mungu shida zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kufanya yale mambo yote, kuitisha Mungu huruma zake, kumwabudu, kupatiana report, unaambia Mungu shida zako na shida zetu na zikajulikane mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So you pour your heart before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa anauliza, where is the cave? Bwana Yesu asifiwe. The cave ni mahali ambapo mtu yeyote hawezi kukuaccess kwa simu ama physically. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo ni wewe na Mungu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapatanga watu wengine wanasema nimeenda mlima. Ni kama mahali ambapo Musa alipanda mlimani for 40 days and 40 nights. Na maandiko yanasema Musa alipopanda katika mlima wa Sinai alikaa mahala pale for 40 days and 40 nights. Na Biblia inasema alipoingia mahali pale, wana wa Israeli walipokuwa chini waliona wingu kuu la utukufu limeufunika mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na mahala pale Musa akakaa uweponi mwa Bwana, walikuwa wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa walipanda pamoja na Yoshua, lakini ilifika mahali Musa akamwambia Yoshua, mahali ambapo imefika itabidi unisubirie hapa ili nipande mlimani kwa ajili ya kunena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inafika mahali unapanda wewe peke yako kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why nilisema hapo utakuwa na mchungaji wako, hapo utakuwa na rafiki yako, hapo utakuwa na mama yako ama baba yako, utakuwa ni wewe peke yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema na Musa akakaa siku 40 mchana na usiku. Na kuna mambo ambayo Musa alifanya mahali pale, na siku ya mwisho ya kushuka kuna baadhi ya vitu ambazo Mungu alimpa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine we attend to the cave of Adullam to receive instructions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mchungaji, umeitwa. Haujaitwa tu kuongoza watu hivyo. Kuna mahala ambapo unahitaji kupanda ili ukapokee instruction kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepakwa. Kuna mahali ambapo unapaswa kupanda ili mafuta yako yakakuwa activated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mfalme. Kuna mahali unapaswa kupanda ili uende ukaandaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa ni mfalme lakini you don't have a kingdom. Wakati Daudi alipakwa mafuta na akaambiwa atakuwa mfalme, immediately hakukuwa mfalme. Aliingia into a dispensation of preparation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana baada ya kupakwa mafuta aliingia katika ikulu ili aweze kuelewa kila ambacho kinafanyikanga katika ikulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaweza kuwa umeitwa, you can be appointed, but that doesn't ascertain your appointment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Until upande into the cave of Adullam, ukakutane na Mungu wako akakupe instruction. Sasa unapatanga wachungaji wengi because wameambiwa wameitwa. Mchungaji anaenda anaanzisha kanisa without the instruction of God, inafika mahali na kanisa inaisha. Sasa unaona mwimbaji anaanza uimbaji leo, kesho ameisha. Kwa nini? Alianzisha huduma yake Kwa foundation ambayo haifai. Foundation yake haikuwa na Mungu ingawa ameitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unahitaji kufanikiwa, ikuwe ni kwa huduma, ikuwe ni kwa biashara, biashara yako wacha ukailay into the foundation of the word of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Desire to know the will and the purpose of God upon your life. Watu wengi tunapotea because we are living in accordance to the purpose, to our own purpose, neglecting the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Jeremiah chapter 29 verse 11, the Bible says, "For I know the plans that I have for you, declares the Lord. The plans to give you hope and future." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako na mipango mizuri kwa ajili yako. Align yourself with the will of God ili akakufikisha mahali ambapo anatamani ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao tunajua kumtumikia Mungu. Umetumikia Mungu kwa moyo wako wote. Kuna ahadi mingi ambazo Mungu amekuahidi, lakini unapoangalia katika maisha yako unaona hakuna kitu kinaendelea vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ahadi mingi ambazo Mungu amekuahidi, lakini unapoangalia katika hizo ahadi au muone Mungu. Si ati Mungu ajui, Mungu anajua. Si ati Mungu amekuacha, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaona umefika katika hali ambao ni ya kilio, hali ya kuteseka, hali ambao ukimwangalia mwanadamu wenzako na unamwelezea naomba usaidizi wa aina hii, akuoni ama akusaidii, kuna mahali ambapo unahitajika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Uko na kilio, the cave of Adullam inakungojea. Uko na vita kazini, kuna mahali ambapo unahitajika. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Mkristo unapaswa kuelewa kitu moja. Si hali zote ambazo tunapitia zinatokana na shetani. Tunaona Mungu akiruhusu shetani amjaribu mtumishi wake Job. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna vitu zingine Mungu huwa anaruhusu, lakini hata ruhusu tujaribiwe zaidi ya kipimo cha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao walipitia katika maungumu. Mmoja ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alijipata ndugu zake wamemtupa katika shimo, shimo ambalo limejawa na giza, shimo ambalo ni la kutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The cave of Adullam inaweza kuwa ni mahali ambapo panatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoingia mahali pale, umeingia kwa ajili ya kuandaliwa. Yusufu kwa kutupwa katika lile shimo, ilikuwa ni mwanzo wake wa kuandaliwa. Ile ndoto ambayo aliona ndugu zake na baba yake wakimuinamia, ilikuwa ni mwanzo wa kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka pale akatupwa gerezani. Praise the Lord. Na kutoka gerezani tunaona anaenda kufanywa kuwa prime minister. Praise the Lord. Na kuna some things ambazo zilifanyika hapo katikati. Praise the Lord.
Amen.
Wapendwa, tutamani Mungu akatuandae. Kuna vitu mingi ambazo Mungu amepanga kwa ajili yetu, lakini lazima dhahabu ndio itwe dhahabu, ipitishwe katika moto. Bwana Yesu asifiwe.
Shadrach, Meshach na Abednego, on their head they had a prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubeba agano lao na Mungu katika maisha yao haikuwazuilia kutupa katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu moja ambacho ninafurahia, the prophecy and the carrier of the prophecy, hata kitupo katika moto hakuna kimoja ambacho kitaguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu yako, katika shida zako, hautaangamia. Praise the Lord. In the book of Isaiah, Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 43, umefika hapo? Ukifika unasema amen.
Amen.
Yes. Isaiah 43 verse 2. Biblia inasema, when you pass through the water, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuambia tutakapopita katika moto tutakimbia. Amesema you shall pass through the fire. So ni kupita ukitembea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungu hakusema ukikimbia. Mungu alisema ni kupita katikati yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are in a difficult situation, it is a common sense to run and be free first. But you are going to walk through it slowly. For he only said he will be with us. He didn't say you will not walk through the fire. Praise the Lord.
Amen.
Ingawa the three Hebrew children had prophecy upon their heads, but when it comes to passing through tribulations, it does not respect the prophecy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They were thrown into fire with the prophecy upon their head. But the good news is that the both carrier and the prophecy must be preserved. The same thing happened with Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo alikuwa amebeba ndani yake, lakini alipotupwa katika shimo ambalo lilikuwa limewekwa simba, au simba hawakumdhuru. Bwana Yesu asifiwe. Instead, Mungu alishuka na kafunika vinywa vya wale simba na hawakumdhuru. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo ambayo utapitia kama Mkristo. Utapitia shida, marafiki watakutenga, utaonewa hata pale kazini. Saa zingine hata katika kazi yako utakosa customers. Na unapoangalia kwa kazi zile zingine za watu wa dunia, unaona zinanawiri. Haimaanishi Mungu amekuacha. Maybe ni wakati wako wa kujaribiwa. Na wakati wa kujaribiwa kwako ndio wakati mzuri wa kumtafuta Mungu. Ndio wakati mzuri wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati tukainuka kama Wakristo kanisa na tukaangalia ambapo tunakosea katika kumtafuta Mungu. Ahadi za Mungu ni mingi, lakini itategemea vile ambavyo utaenda kumtafuta ili uzipokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we pray, we speak to God. But when we pray and fast, we carry power in the inner person. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoomba kwa kufunga, tunabeba nguvu kupitia mtu wa ndani. Na mtu wa ndani atakapopata nguvu, atamshinda mtu wa nje. Tunashindwa katika majaribu because tume neglect the place of prayer. People of God, Isaiah chapter 6, 60, verse 1 says, "Arise and shine, for the time has come." Nimekuja kuambia inuka mpendwa, ni wakati wa kuomba ili ukafikia na kung'aa. Ni wakati wa kumtafuta Mungu ili ukafikia na kung'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utabeba nguvu katika mtu wa ndani, kuna mambo mengi ambayo Mungu atakufunulia, ambaye hawezi kufunulia tu kwa kuishi na kukula na kukunywa. Kuna wakati unapaswa kufunga na kuomba, unajinyima vitu zingine so that you may connect yourself with the realm of the heavens. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kumalizia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Kwa ishara mkono, wangapi tuko pamoja?
Amina.
So mpendwa, kama kuna kitu Mungu alikuahidi, if you have a promise from God, haijalishi ni ahadi aina gani, haijalishi ni unabii wa aina gani, kuna mahala ambapo unahitajika. Kuanzia leo ingia katika maombi, mwambie Mungu, nahitaji your will to be fulfilled upon my life. Naomba kusudi lako likatimie katika maisha yangu. Si wakati wa kucomplain, mbona Mungu umeniacha, mbona Mungu ninapitia haya. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kumshukuru. Ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kumuinua. Ni wakati kwenda mbele za Mungu na kumuinulia ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kusudi kuu la Mungu kuumba mwanadamu ilikuwa ni kwa ajili ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya mambo haya na maisha yako hayatabaki vile tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Tutaimba wimbo ambao unasema twasongea mbele zako, alafu kila mmoja ataenda mbele za Bwana. Mwambie kile ambacho unataka, unajua kile ambacho unapitia, Mungu anajua, lakini mkumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, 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 twasongea mbele zako Baba, Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Yahweh, Lako adhuhuri ya leo. Yehova Mungu, umenena nasi kupitia neno lako, Mfalme wa Falme. Kunao baadhi ya mambo ambayo Yehova Mungu umefikia na kutufunza, ili Yesu Kristo tukafikia na kuyapokea yaliyo makusudi yako. Yehova Mungu, adhuhuri ya leo uweponi mwako tumesongea. Mungu, tukiomba Roho wako Mtakatifu kazidi na kutufunza katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord, we worship you, God. Unastahili kuabudiwa Mtakatifu, unastahili kuabudiwa Bwana, ukatupanguze machozi yetu, ukatupanguze machozi Mwana wa Mungu, in the mighty name of Jesus. Worship God. Worship God.
Mfalme Mungu ishe milele, wakati mwingine kama huu tunazidi na kulinua jina lako tukisema hakuna aliye kama wewe. Asante Yehova Mungu kwa kunena nasi. Baba, kama vile ulivyonituma, nimelifikisha neno lako katika maisha yetu. Roho wa Bwana, kama vile unavyosema Bwana, na utatuma neno lako na likurudie bure, bali utalifuatilia kwa ajili ya kulitimiza. Mfalme Falme, ni ombi langu kupitia Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema, akalifuatilie akizidi na kutufunza aliye makusudi yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna ahadi mingi ambazo Bwana umetuahidi. Tufunze Bwana mabwana jinsi mfalme wa falme ya kuzingojea na kuzipokea katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo Bwana tunaweza kuwa tumekosea katika kutafuta, Yehova Mungu, tuomba ukaturejeshe, ukazidi na kutufunza zaidi jinsi ya kutafuta uso wako, ili mwisho wa dahari, mfalme wa falme, tukafikie kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Masaa kama haya, mfalme wa falme, ninainua wapendwa hao mbele zako. Kuna wengi ambao wako na mahitaji katika mioyo yao. Yehova Mungu, wewe ni Mungu ambaye unayajua. Yehova Mungu, naomba ukafikie na kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. Aliona kilio, Bwana enda kumalizie kilio chake. Aliona machozi, enda ukampanguze machozi yake katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa, Yehova Mungu, natangaza uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme kwa wakati huu, asante kwa neno lako. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Inuliwa kwa maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na Mungu awabariki.